Tarehe 12 Agosti 2020, wajumbe wa kamati ya maadili walitia saini kanuni za maadili ya uchaguzi mkuu 2020. Hafla hiyo ilifanyika katika ukumbi wa Sheikh Idrissa Abdul Wakil Kikwajuni, Zanzibar, ikishuhudiwa na wajumbe wa Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar chini ya mwenyekiti wake Mheshimiwa Jaji Mkuu Mstaafu Hamid Mahmud Hamid. Tukio hilo la utiaji saini wa kanuni hizo za maadili linaashiria ukuaji wa demokrasia ya uchaguzi visiwani Zanzibar, ambazo ni jitihada za Tume ya Uchaguzi ZEC kuhakikisha uchaguzi mkuu 2020 unafanyika kwa misingi ya haki, uhuru na uwazi. Aidha, kitendo cha uwekaji wa saini kanuni za maadili ni ishara tosha ya kukubali kuzitekeleza kanuni hizo ambazo zimeridhiwa na wawakilishi wote wa vyama vya siasa.
Rasimu ya mwanzo tukaipitia, kila chama kikapata fursa kuipitia ile rasimu yenyewe, na tukatoa mapendekezo yetu, na hatimaye tukakubaliana kwamba kanuni zetu za uchaguzi za maadili ziwe hizi. Kwa leo tumekuja kutia saini. Kwa hivyo imani yangu kwamba vyama vyote 19 tuliosaini tutatekeleza kwa vitendo yale ambayo tumesaini.
Kwa chama changu cha UDP nitawaambia kama nilivyofundishwa mimi mwenyewe, waheshimu, watekeleze tulilofundishwa na tufanye uchaguzi kwa salama na amani inshallah.
Kanuni hizo za maadili ya uchaguzi 2020 zimetiwa saini na mwakilishi kutoka Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ambaye ni naibu katibu mkuu ofisi ya makamu wa pili wa rais, ndugu Abdallah Hassan Mitawi, mwenyekiti wa kamati ya maadili ambaye pia ni mjumbe wa Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar, Mheshimiwa Jaji Hamis Ramadhan Abdallah, pamoja na wawakilishi wa vyama vya siasa ambao ni wajumbe wa kamati hiyo ya maadili.
Uchaguzi wetu huru, wenye haki na usawa, tusifanye kukuru, aloshinda tapewa. Usijeshawishika vurugu kaanzisha, amani tatoweka. Utaua vichanga na mama wenye mimba na wasiojiweza. Yasije kuwa ya Libya, kwetu yasije toka.
Kwa habari mbalimbali za uchaguzi na elimu ya wapiga kura, fuatilia ZEC Online TV. Jina langu ni Jala Makame Haji, Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar, ZEC.